Kuhangaika kutafuta hela.
Sasa we nimeenda kisima kwenye maji kidogo tu ndio tayari umeondoka, hata kuaga hujaaga. Sasa si unajua leo ndio mwenye nyumba ndio anakuja.
Ha! Leo.
Sasa
Haya tunafanyaje mke wangu wewe?
na si unajua jinsi alivyo mkorofi, akija hapa anaweza akatutifua tifua wote hapa.
Sasa basi ngoja basi nibishe huku na mimi ngoja nihangaike huku. Jioni tunaweza tukampatia.
Ajitahidi sasa, maana sasa kila siku unasema utajazia utajazia, haijai.
Sasa mke wangu, si unajua hali sasa hivi imebana, maisha yamekuwa magumu. Kwa bwana, shilingi 1000 kama 10,000 kwa sasa hivi kuipata.
Sasa kwani mume wangu, kwani mshahara wako unatoka lini? Haujatoka tu mpaka saa hizi?
Sasa hivi maisha yako magumu, mshahara toe mwisho wa mwezi, watoa kila mwisho wa mwaka.
Maisha magumu.
Ndinalio.
Kwa hiyo uvumilie mke wangu kabisa, hali imebadilika, hela hamna. Sasa hivi ukiona 1000 sasa na 10,000. Umeelewa?
Haya, mimi kukuelewa na kuelewa na nakuamini. Sasa huyu mwenye nyumba ndio atakuamini, atatuelewa.
Ndio hivyo mke wangu, vumilia, nikipata jioni nitaleta hapo, tutarekebisha hiyo masuala ya hizo kodi ya nyumba mke wangu. Vumilia, mimi mwenyewe hapa niko nahangaika mihangaiko yangu hapa. Umeona bwana? Nia na madhumuni nipate hela tumalizane na huyo mzee.
Sasa jitahidi mwenzangu, tusipate aibu. Maana wenyewe wanajua kabisa, wanajua hadi ofisi unayofanya. Sasa inakuwa sio vizuri.
Sasa hivi hali ngumu, wafanya nani wa mashirika binafsi yenyewe washaanza kufukuza wafanyakazi. Mimi mwenyewe hapa chupu chupu sijui. Vumilia.
Unasikia mume wangu?
Yeah.
Tabia ambayo mimi siipendi ni hii ya wewe kurudi saa 12 au saa 1. Sipendi kabisa. Kwa sababu mimi ninavyojua serikali, mwisho wa kufanya kazi serikalini ofisini ni saa 10. Sasa wewe unafikaje hapa saa 1?
Foleni, foleni, foleni ndio sababisha mimi nachelewa kurudi nyumbani.
Na tabia ambayo mimi siipendelei ni hii ya wewe kurudi ukiwa umelewa. Hii siipendi. Na sasa hivi unaambiwa ukinywa pombe muda wa kazi 50,000 unayo?
Hata kama faini 50,000 kukuta basi afadhali 50,000 ninunue kreti moja nikae nyumbani.
Sasa uache. Ukikutwa na chupa 2 laki, chupa 4 200,000 unazo?
Mke wangu subiri, mimi nishakuelewa, ngoja nikirudi nyumbani tumalizane na baba mwenye nyumba basi tutajua mambo mengine. Tuongee huko huko nikifika. Acha kwanza nihangaike na maisha kwanza. Wanawake bwana. Wewe unapenda niwahi kurudi nyumbani. Kurudi bila hela kweli utanielewa? Umeelewa bwana? Maana mtu urudi nyumbani umepata. Sasa ukikosa na kuaje? Chelewa chelewa kidogo ukipata sawa. Najua tunapohangaika huko. Hapa mjini, town. Umeona bwana? Sasa hizi.
Salama.
Mama. Baba. Ona mwenyewe.
Hatari.
Na haki ya kuongea tena?
Sasa kwa nini umetoka hospitali?
Ah, hospitali nilikuwepo.
Sasa nini?
Nimelazwa, nikatolewa, nimelazwa, nikatolewa, nimelazwa, nikatolewa. Mpaka watu wengine wakajua na mimi dokta kwa sababu nishazoleka hospitali.
Tatizo ni nini sasa? Tatizo ni nini sasa?
Baba, mimi mwenye mwangu na matatizo mengi. Hapo unapoona mwenzako mimi hapa sina figo hata moja. Umeona bwana? Roho yenyewe imeshikiliwa na uzi mmoja tu uliobaki.
Hatari.
Moyo unadunda unaenda kazi kuliko hata mabasi walioleta. Hali mbaya babangu.
Sasa
Mengine navumilia tu. Umeelewa babangu? Matatizo ya dunia haya.
Sasa nini cha kufanya kwa sababu hata rais wa nchi amesema pale hospitali kubwa hii ya taifa pale kila kitu bure. Msikimbie hospitali za binafsi hizi. Ndio yanaleta matatizo kama haya.
Sawa baba, bure ipo. Sasa we bure wewe mwaka mzima, mwaka umeisha wa kwanza, mwaka wa pili bure, mwaka wa tatu bure. Kupona upone. Si bora uachie wenzako nao wapate nafasi ya kutibiwa.
Wewe Mtanzania eh?
Mimi Mtanzania babangu.
Sasa pale kila Mtanzania anapata huduma bure. Mimi hata kama anakupa 1000 2000 isaidii kitu, hii kitu ya hospitali.
Sawa, najua.
Ndio mambo anaenda kutatua yote haya.
Baba.
Lakini masuala hayo
Baba, yeyote nisaidie tu ndugu yangu, usifanye hivyo bwana.
huu usmati tu hii posta kwa jaramba.
Ah.
Na mwenzi mwalimu wa taifa.
Sawa bwana.
Ndio mambo ya hospitali.
Sawa bwana, nishakuelewa. Mtu gani unaongea kama beberu bwana? Kwanza uso raia huyu. Mimi naumwa sawa, lakini wewe mlemavu wa kuongea huyu. Wewe mnalinga kitu gani bwana? Mtu msaidie mtu mpaka useme sisi zako zote bwana. Maana kitu gani? Mama. Mambo na uzoefu bwana.
Bora kufa bana kuliko mateso haya.
Nini?
Ah, mama mama.
Ah ah. Umekuwaje?
Mkono nauma bana, bwana nimeumia ndio nishike mkono wa huku. Nyanyue huku mzee wangu. Nyanyue huku.
Shika naye magogo.
Ah, ngoja kwanza nyanyuke kwanza.
Sasa unyanyuke nitakuweza wapi wewe kibonge ujue?
Nishike bana. Ah. Mama. Ngoja kwanza. Uko sawa Sawa.
Jitahidi basi, jikaze na wewe.
Haya.
Mama, yala. Bwana.
Ah. Baba.
Ah, hii hatari.
Oh.
Hii hatari.
Mzee, we mtu mzima bwana.
Eh.
Mpaka mviwo umetoka miaka mingi, umeona bwana umeishi duniani hapo, umeona mitihani ya maisha.
Ah, sana.
Umeona bwana?
Sana sana.
Yaani ukimwona nyani kazeeka, ujue jirani kwake kosa kosa na mishale mingi.
Eh. Sana.
Si umeelewa ndugu yangu?
Eh.
Sasa vitu vingine lazima nawe ukiangalia uangalie doo yako jinsi ilivyokaa.
Eh.
Macho chini baba.
Ha, unaumwa?
Unaona kazi? Kazi hiyo.
Ah.
Usione watu wanazunguka tu mtaani hapa. Kila mtu anala kwake mzee wangu.
Sasa maradhi chungu mzima haya, hospitali vipi?
Ah, baba. Wewe ungeniuliza kwanza mume na nini mjukuu wangu? Matatizo unapoona mwili wangu mzima matatizo mtupu.
Ah.
Ndani huko. Umeona bwana?
Haya, umeumia na nini?
Mimi ninapokuambia hapa nina siku ya 4 sijala. Nashangaa na nenepa tu kula siri na nenepa tu bila sababu yote.
Ha.
Moyo hauna ushirikiano na mwili.
Ah.
Umeona bwana mzee wangu eh?
Yote umeambiwa hospitali haya.
Nimeambiwa hospitali umenizoea mpaka kila asubuhi, umri wangu mdogo lakini naamkiwa na manesi wakubwa.
Ah.
Wameshanizoea hospitali. Vitanda vyote nimelala mimi. Eh? Nikawa kutibiwa bure sasa. Bure ile imezidi sasa.
Sasa wewe unaumwa matatizo chungu mzima. Kwa nini usikae ukatulia mwanangu, unakaa unatembea unazurura tu barabarani? Kwa nini usikae hospitali au nyumbani?
Babu, usiseme hivyo babu, hujui maisha ya binadamu.
Eh.
Mimi nazunguka hapa kidogo napata 200 300 namshukuru, napata nakula. Umeona bwana?
Eh, eh.
Sasa ningekaa nyumbani ningepata vipi? Si umeelewa? Na hapo nyumbani mimi ninapokaa watu kibao.
Kweli. Eh.
Yaani watu wengine wakipita majirani wanajua kama kuna matanga, kumbe watu mnaokaa nao wananitegemea mimi hapo unaponiona.
Wewe.
Eh. Kwa hiyo mzee wangu kama una chochote nisaidie. Umeona bwana? Ili hata wiki inayokuja niende hospitali nichange change hivyo hivyo sawa.
Sasa
Najua nitaweza kupata kipimo kingine.
rafiki yangu, mimi hapa nilipo nilikuwa naenda zangu mjini, lakini hela niliokuwa nayo mimi 5,000 tu.
Eh. Eh. Babu nisaidie hiyo hiyo, kianzio kinatosha, Mungu atakulipia.
Tutapata wapi chenji? Ah, sasa nikusaidie hiyo hiyo, mimi nitakwendaje wewe?
Eh?
Tugawane labda.
Sasa change mimi nakuwa nauza nini hapa mpaka kupe change mzee wangu? 5,000 mpaka na change. Wewe umri wako wote huo ushapata 5,000 5,000 ngapi?
Nyingi.
Sasa yule anasema sasa ungeficha mfukoni sio wale bwana.
Sasa kinachokuuliza ni nyamaza basi sasa sasa. Ah, usilie sasa basi, utaongezea matatizo bure. Ah, shika basi.
Hapa nyewe moyo sasa ushaanza kwenda mbio hapa sasa.
Ah.
Ah, jamani eh. Ah, watu wanaumwa kimi nimezidi.
Haya bwana, pole bwana.
Ah, bwana. Jamani bwana. Hey.
Ah, sawa.
Ah, watu wanaumwa kimi nimezidi. Bwana. Una bwana mzee wangu.
Mhm.
Matatizo kaombea binadamu. Lakini haya kwangu.
Sasa wewe tatizo lako nini?
Eh? Ah, ngoja kwanza. Maana na vitu vingine. Wewe mtu mzima, umeona bwana?
Mm.
Nishikie mama moja.
Sasa wewe utaendaje nyumbani?
Wewe shika tu kwanza. Naenda na ujanja. Umeona baba hii?
Mm.
Unaweza kusema bajaji.
Naona imekuwa kama power benki.
Eh, watu wanaumwa lakini mimi nimezidi.
Mm, sana.
Sasa mzee wangu nachokuomba mimi bwana hapa ni msaada tu.
Mhm.
Nimezuru hospitali zote.
Mm.
Hadi hospitali hii ambayo inategemewa na nimeenda.
Mm.
Lakini nao wameshindwa. Ndugu zangu wa karibu wamepiga simu hadi India. Nikatumiwa na picha zao, wakatuma picha zangu. India walivyoona wakasema huyo mpelekeni Lebanoni, huku hatuwezi.
Mm.
Kwa hiyo hapa baba yangu, shida yangu milioni 2 tu na 100,000 niende Lebanoni. Muona bwana, kwa sababu mimi mwenyewe nikajua India wananidanganya, kapigwa simu mpaka Amitabh Bachchan naye kanimeongea naye. Kasema wewe hiyo shughuli hawawezi mzee wangu, naomba nisaidie.
Sasa Lebanoni na vita vile, mdogo wangu, utaweza kukimbia wewe?
Ah, mimi na mimi nahisi kabisa wao nia yao kwanza nikafie huko. Si umeelewa bwana?
Anyway, tufanye kitu kimoja.
Eh. Una mkono baba, unaona mkono huo?
Wewe mzima mdomo tu.
Ah, baba, mdomo wenyewe sasa una stop.
Eh.
Najitahidi tu nitafanyaje?
Haya, sasa kwa leo nitakudanganya. Ila nitakusaidia.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Nitakuelekeza ofisini kwangu utakuja, ila leo angalau ushike kidogo hii.
Nitashukuru babangu. Nitashukuru mzee wangu. Wewe niachie mimi.
Wewe mgonjwa.
Niachie mimi huyu. Wapi? Wapi unakwenda wewe?
Wewe nyinyi.
Wapi? Leta hizo hela.
Ngoja, subiri, subiri kwanza.
Tulia. Watu tunatafuta hela kwa shida, nataka kuchukua kile rahisi rahisi tu. Unaniambia hivi.
Hebu mwachie kwanza.
Leta hela kwanza.
Hebu ngoja kwanza.
Leta hela bwana, wewe usichanganye mjue.
Wewe.
Hii hapa brother, samehe bwana.
Hebu subiri. Subiri kwanza.
Leta hiyo hela.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Hebu subiri.
Ah, mzee hii hela ushanipa.
Subiri.
Nisamehe brother.
Mimi
Nikusamee nini?
Nisamehe bwana.
angoja kwanza. Wewe mwache huyu. Wewe huyu mwache.
Eh?
Nimekurudishia.
Wewe tulia, tulia.
Samehe bwana.
Watu wanatafuta hela kwa shida nini?
Tulia.
Nimekupa hela yako lakini.
Hebu tulia.
Subiri, hela gani wewe? Kwani ulipole hela yangu? Pesa bwana,
Basi
Ngoja, wewe subiri.
umesikia?
Hebu
Wewe
nisamehe brother.
ngoja kwanza.
sikiliza, sisi tunatafuta hela katika mazingira magumu kuliko
Nisamehe brother.
Wewe hebu
wewe.
Lakini
nisikilize, nisikilize.
Eh,
si mgonjwa brother.
Nisikilize.
ndio.
Nisikilize vizuri.
Eh.
Niachie.
Hebu mwache.
Wewe nini bwana wewe?
Mwache kwanza, tulia.
Mimi mkorofi kwa kweli bwana.
Subiri.
Unataka kucheka? Eh?
Subiri.
We mume wangu.
Umesikia? Wewe si umeniambia unataka kwenda Lebanon wewe?
Mume wangu.
Lebanon nakujua mjomba.
Mama. Mama, mama, mama.
Vipi?
Nimesikia mambo ya mume huyo eh?
Tena mume wangu kipenzi kabisa.
Mama, hii pesa shilingi 45,000 hii nilitaka kumpa huyu bwana kama sehemu ya msaada ili aende Lebanon akafanyiwe matibabu.
Kaiba.
Bwana mdogo, hilo lako dogo mimi nimekusamehe, ruksa.
Matibabu ya nini?
Asante brother.
Umesikia bwana? Huyu kaniongopea mimi anaumwa. Kaniambia figo ana. Kwa hiyo anatakiwa aende Lebanon akatibiwe. Wamempiga simu nyinyi kama familia India. Huyu kaongea na Amitabh Bachchan.
Wapi? Lini?
Amitabh Bachchan ninavyojua mimi sio doctor, yule mcheza filamu.
Na nimeongelea lini?
Umenielewa mama? Nimetoa mimi shilingi 45,000, ilikuwa kesho jioni aje ofisini kwangu nimpe 2,100,000 ili akatibiwe Lebanon. Huyu mgonjwa.
Bwana Lebanon ya nini bwana?
Sasa ngoja nikuletee vitendea kazi vyake vingine. Subiri hapo hapo.
Ah, wewe bwana njoo kwanza bwana wewe bwana.
Ah, wewe ngoja subiri.
Eh?
Kilichokukuta nini mume wangu?
Mke wangu mimi mwenyewe najua.
Na hili fuko la mkojo limetoka wapi, la nani? Na hizi nguo zako ziko wapi? Una matatizo gani? Ina maana wewe umeanza utapeli?
Shika bwana.
Ni vya nani?
Vifaa vyako hivyo utakuja kusahau.
Wewe bwana acha kunisingizia bwana hivi vya kwangu bwana. Hiyo magongo yangu bwana.
Ya nani haya?
Ya kwangu mimi haya.
Hivi ndio vitendea kazi vya mumeo.
Ipi? Wewe acha maswala
Sasa
Sasa kimsingi iko
kusingizia. Hapo sasa unanisingizia.
we
hivi.
Mengine.
nyamaza.
Kimsingi iko hivi.
Nyamaza baba, ngoja nikwambie kitu.
Haya.
Mimi huyu mume wangu, tena mume wangu kipenzi kabisa, na ana kazi yake nzuri tu, haumwi, hana tatizo lolote la kiafya, mzima wa afya, tena pande la mtu akipiga suti hapo utakimbia.
Wapi? Huyu.
Anafanya kazi airport.
Wewe unafanya kazi airport?
Uongo.
Na?
Ndivyo anavyoniambia.
Wewe unafanya kazi airport? Hapa Dar es Salaam au mkoani?
Hapa hapa.
Hapo ofisi zenu ziko wapi za airport?
Mwenge.
Mwenge. Uwanja ndege uko Mwenge.
Mwenge.
Sio Mwenge wale umehamisha? Umehamisha lini?
Ha.
Umehamisha lini?
Ndio matatizo aliyokuwa nayo.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza
Sikiliza nikwambie bwana mdogo.
Sasa leo
Ngoja nikwambie.
bwana.
utanionyesha ofisi zako leo.
Mimi nashangaa unapomgusa hapa haugulii. Mimi nilipomgusa nikapiga kelele huyu.
Haumwi, hana tatizo lolote naye.
Ngoja ngoja.
Kwa nini unatembea? Hii nini hii?
Sikiliza nikwambie. Sikiliza.
Hii nini hii wewe? Wewe wewe.
Bwana liache huko bwana wa power benki wewe nini bwana?
Wewe nakufuru wewe.
Vitu gani bwana kwa kuzalishana bwana?
Ngoja nikwambie.
Nakufuru wewe. Hiki kitu gani?
Ngoja nikwambie ndugu yangu.
Wewe bwana liache bwana.
Nisikilize vizuri.
Eh.
Hiki kitu gani nikuache kitu gani?
Ah, mama ngoja kwanza.
Hiki kitu gani?
Ngoja kwanza nimwambie maneno yake huyu.
Eh.
Yaani wewe unaweza ukawa na nafasi kubwa sana ya kusababisha watu wenye matatizo ya ukweli wasisaidiwe.
Jamani jamani.
Kwa sababu kila mtu atatengeneza dhana kwamba nyinyi mko wengi matapeli.
Kweli. Sana.
Shafahamu? Kwa hiyo kuna watu watakuwa na shida, tutaogopa kuwasaidia kwa mfano wako wewe.
Kweli.
Kweli
Kweli.
Umeona kilichotokea hapa?
kabisa.
Ndio bwana.
Sasa naomba uwe msafi kaka.
Kweli.
Ubadilike kuanzia sasa. Haya, kwa nini unatembea na haja ndogo barabara nzima?
Nimejifunza babangu. Ah, bwana, hii sio haja ndogo baba. Hii ni taaluma tu. Umeona bwana? Hii sio haja ndogo bwana. Hii juisi nikinywaga juisi nikibakiza mwenyewe na ikawa Wala sio haja ndogo hii. Juisi baba. Hii ni taaluma ya kazi mzee wangu, maisha magumu. Ila nimejifunza. Kutokana na maneno yako kweli nimejifunza. Wenzangu watakosa misaada wa umwaji wa ukweli kwa sababu kama sisi. Umeelewa bwana?
Badilika, badilika.
Mimi mzee nimekuelewa. Ila nachokuomba ndugu yangu, tukitoka hapa twende wote hata nyumbani.
Eh bana.
Maana hapa nyumba ishaungua tena.
Sasa mimi nafikiri kwamba jifunze kaka.
Ndio.
Sawa bwana. Na hili ambacho umetaka kwamba niende nyumbani kwako nikaweke sawa mambo ya kifamilia, si shindi.
Sawa.
Shika vitendea kazi vyako twende.
Mimi akanipe talaka yangu. Kwanza sura yangu naiweka wapi?
Ah, usikimbilie kwenye talaka. Tatizo likitokea
Umeshanifesh.
Mke wangu bwana.
tusiongeze tatizo.
Haya, nguo ziko wapi?
Subiri kwanza.
Nguo ziko wapi?
Ndio maana nasemaje ni kuombe radhi kwanza. Tukitoka hapa tupitie sehemu nikabadilishe nguo ndo turudi nyumbani. Huu msala.
Wewe nyumbani hujatoka hivi.
Twende babangu. Yaani nakutegemea wewe kwenye.
Baba
Wewe unafikiri mimi napenda kufanya hivi?
Badilika.
Kodi mzee wangu. Kodi ndio inanihangaisha na hela ya kula.
Kodi shilingi ngapi? Wewe kodi unadaiwa shilingi ngapi?
Kodi eti mke wangu shilingi ngapi?
600,000.
600,000.
Mimi nitalipa.
Nani?
Nitakulipia kodi, alafu nitakupa msingi ufungue biashara pale.
Acha bwana wewe. Moyo huu umetoa wapi ndugu yangu bwana wewe?
Ah, unatakiwa useme tu matatizo.
Wewe mume wangu acha ujinga wewe, unasaidiwa.
Sasa wewe niseme nini bwana? Wewe acha nawe kulegea legea, huyu atoe 600,000 nipe mimi bila sababu yote bwana wewe. Wewe kwanza mwenyeji wa wapi?
Nyerere amekataza mambo ya kuulizana kabila.
Nasemaje usimtaje baba taifa bwana, nakuuliza wewe mwenyeji wa wapi?
Angalia utaifa.
Ah, wewe nini unataka ujanja ujanja wako? Watu kama nyinyi hata hapa kwetu wapo. Si umeelewa bwana? Wewe unisaidie 600,000 bila sababu yoyote. Wewe bwana wewe mimi na akili mimi nimesoma wewe.
Mume wangu,
Au unavyoona hivyo?
Ngoja, ni mama njoo tuongee.
Nini? Uongee naye.
Ah, ngoja.
Hebu mwache mke wangu. Sikiliza bwana. Mke wangu hakuhusu. Si umeelewa? Mke wangu hakuhusu na kuomba mimi sio mlemavu umesikia? Tutatichapa hapo ushangae mwenyewe. Si umeelewa? Ngoja kwanza. Umeelewa babangu?
Sawa? Wewe huwezi kunisaidia bila sababu yoyote. 600,000 unisaidie 600,000 mimi. 600,000.
Si nyumba.
Mke wangu nao ndio ujue kabisa. Unaona kama mimi nahangaika mume wako kwa sababu ya maisha.
Unahangaika nini?
Umeelewa?
Hebu acha mambo yako bwana.
Huo wizi sio kuhangaika, huo wizi.
Unahangaika, unatembea na vitu vya umenitia aibu wewe, ungejua. Wewe twende nyumbani. Yaani nyumbani ndio utajua kama nimekasirika au mzima au na hasira. Yaani nyumbani ndio utajua.
Na sirudi.
Twende. Wewe twende.
Sirudi.
Basi usirudi.
Twende.
Na sirudi.
Wewe mama twende.
Yaani wewe fikiri sikujui wewe? Kwa kukimbilia kung'ata, nije nyumbani rudi bila sababu wote uning'ate bila sababu wewe.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.